Kijana umeyatimba, yaani mguu ndala mkono ndala.
Samehe mzee, Samehe mzee wangu, samehe.
Iselele isalala. Chukua hiyo.
Jamani, wewe umekujaje huku sasa? Huku kudhalilishana huku. Wewe si nimekufukia kule. Unaacha kufanya kazi ya kijiji unakuja huku. Mama yangu. Si nimezindika pembe zote nne. Umetokaje wewe kule? Wewe pembe wewe. Nani amekuleta huku wewe? Unanitaka nini mimi? Na mimi nishakutoa ukafanye kazi ya kijiji. Unakuja kumzuru nani? Kasisi. Wewe. Subhanallah. Mkosi huo. Siwezi kwenda shamba. Hapa ngoja niangalie. Kuna kitu kinaendelea tu. Hapa lazima niitishe kikao cha dharura haraka sana. Tulia. Ai, ai, ai. Hapa haiwezekani.
Karibu shogangu.
Asante rafiki yangu.
Karibu sana.
Una taarifa gani ulizosikia hapa kijijini kwetu?
Hapana, sina taarifa yoyote.
Una taarifa? Sasa kwa taarifa yako, chanzo cha matatizo yote na maradhi yaliyokithiri katika kijiji chetu, chanzo chake ni maji.
Maji?
Maji tunayotumia bomba la kijiji. Chanzo chote cha matatizo yote ni maji tunayotumia bomba la kijiji. Na kwa hilo kalitambua Kigobora. Kaenda kutoa chao wote.
Asante Mungu. Hatimaye tumepata mtetezi kwenye hichi kijiji. Kwa hiyo unataka kuniambia yale magonjwa yote ambayo watu walikuwa wanateseka nayo na vifo vyote visivyokuwa vya kawaida kawaida, vifo vya kutishatisha, kwa hiyo yote kumbe alikuwa anafanyika na wachawi?
Ndio hivyo shoga yangu. Ila cha kushukuru Mungu, Kigobora kaenda kutoa uchawi wote wote.
Ila kule wachawi watu wabaya. Sasa maana ya kuua watu au kutesa watu kiasi hicho, wao wananufaika na nini? Au wanapata faida gani?
Kwa hiyo hata sijui wananufaika na nini, ila ndio hivyo. Ila uchawi wote umeenda kutolewa.
Asante Mungu kwa hili.
Vipi mkuu, mbona hai hai?
Una taarifa yote kuhusu mzee Kasisi?
Hapana, hivi unavyoniona nilikuwa nakuja kuwajulia hali.
Hivi unavyoniona hapa naelekea kwa Bimshamu. Lengo ni kumuita na kujadiliana na washirika wote, maana kuna jambo limetokea.
Tatizo gani hilo mkuu?
Inasadikika kuna uchawi mkubwa ambao umeufikia katika bomba la kijiji, na uchawi huo umerudi kwa mzee Kasisi. Kwa maana hiyo si ishara nzuri, ni ishara mbaya.
Hii inawezekana vipi? Uchawi tuliofukia kwa mikono yetu leo urudi ulipotoka. Hii si ya kawaida.
We, na ndio maana tunataka tulijadili hili. Sasa basi, katusubiri kwa mzee Kasisi. Mimi naenda kwa Bimshamu.
Sawa mkuu. Odi.
Shikamoo. Marahaba, karibuni.
Asante za saizi.
Salama.
Eti Kigobora tumemkuta?
Mjomba hayupo, ametoka muda si mrefu, lakini kama mna shida yoyote na ya umuhimu mnaweza mkamsubiri, maana muda si mrefu anarudi.
Hapana, wala hata sio shida kubwa. Tuko tumemletea zawadi.
Aha.
Si unajua Kigobora katusaidia sana kijiji chetu hiki. Na majanga ambayo yametukuta hapa, kapambana na mzee Kasisi nini mpaka mdogo wangu huyu alipata matatizo, yeye ndo alomsaidia. Kwa hiyo nikaona si vibaya nikimletea chochote kitu.
Haya, asanteni, lakini poleni sana kwa waliowakuta, lakini ondoeni shaka kwa sababu mjomba Kigobora yupo kwa ajili ya kutetea hiki kijiji cha Mkundi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa, hilo limeisha.
Sawa dada, asante.
Kigobora mume wangu, siku ya leo hakika ni siku nzuri sana kwangu na kwako pia, kwa sababu ni siku ambayo tumekaa tumetulia na tunaenjoy. Au wewe unaonaje?
Unajua mke wangu, hata simba ni mnyama mkali sana, lakini anapokuwa na mwanamke wake anakuwa ni mpole sana. Kwa hiyo hata uwe mfalme, hata uwe nani katika hii dunia, lakini pale unapokutana na mpenzi wako au mke wako unanywea kama pilitoni. Na ndio maana mimi leo nimeutenga muda wangu kwa ajili yako mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa Kigobora, lakini tatizo uko bize sana, yaani siku zote umeingilia huku umetokea huku, hatujawahi kukaa hivi pamoja.
Unachokiongea mke wangu kipo sawa, ila kama unavyojua kazi yangu mimi ni ngumu sana. Kazi yangu mimi ni kusaidia jamii na watu wanayekumbwa na matatizo ya kichawi.
We kijana, ina maana unioni mpaka unaamua kuchukua maamuzi ya kunigonga na basketi, si ndio?
Mzee, samani mzee. Samani sana mzee wangu, nisamehe. Maana hapo napo naona mzee, kuna mahali naelekea na nawahi sana. Maana nimeagizwa na Kigobora mzee wangu. Samani.
Kigobora? Ina maana Kigobora ana umuhimu sana kuliko ni mimi, si ndio?
Lakini pia wachawi wana njia nyingi sana, yaani hawaniachi hata kupumua. Mchawi ni mtu ambaye anahitaji kufanikisha jambo lake, na anapoona jambo lake hajafanikiwa anaendelea kupambana na ile jambo mpaka hakikisha afanikiwe. Lakini mchawi ni mtu ambaye anapotaka kumuumiza mtu anataka kuhakikisha yule mtu kafa. Kwa mimi ninapotegua, ina maana ubaya wa yule mtu aliologwa unaisha, ule wa unakuja kwangu. Sasa na mimi nisipokuwa makini, mke wangu, kuna la kutokea upande wangu au upande wa familia yangu. Lakini pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu ameniletea mwanamke mpole, mtaratibu, ni mpendwa kwelikweli. Naweza nikasema ni mwanamke tofauti sana, sura yako ya upole, lakini hata kama niwe nimerudi usiku wa manane, mke wangu ananifungulia mlango na kuniambia pole. Mke wangu ananifariji usiku na mchana. Yaani kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Ni kweli kabisa mume wangu, mimi najua majukumu yangu kama mke, na ndio maana sijawahi kununa wala kukasirika, haijalishi umerudi saa ngapi.
Nakupenda sana mke wangu, na nakuahidi nakupenda leo, nitakupenda kesho na siku zote za maisha yangu. Asante sana.
Hapana mzee wangu, nisamehe, samehe, kwa sababu aliniambia kuwa kabla kuku wajanya mimi ndo nimeshakunya. Kwa ndo naelekea kunya niko naagiza nikanye mzee wangu. Samehe.
Oh. We. Allah Allah. Kwa hiyo unaenda kunya huko kwa Kigobora, si ndio? Sasa kabla hujaenda kunya huko, unaanza kunya hapa. We. Allah. Kijana umeatimba. Yaani mguu ndala, mkono ndala.
Samehe mzee, samehe.
Iselele, isalala.
Samehe mzee wangu, samehe.
Chukua hiyo.
Mke wangu, kuna kitu nimekiona. Twende.
Nini tena mume wangu?
Supu, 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 supu. Supu na mchuzi, supu na mchuzi, supu na mchuzi, supu na mchuzi, supu na mchuzi. We, kinyama nyama we. We, kinyama nyama we. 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 Allah. Kinanuka lakini nitamikisia na pilipili. Mchuzi, mchuzi. We. Na yule alikuwa nani acha hayupo. Ngoja niende kwa mshamba. Supu yangu, supu yangu. Kinyama nyama. Kinyama nyama. Ngoja nichele. Kwapa linanukia. Bimsham, kwapa linanukia. Kwapa linanukia. Bimsham, kwapa linanukia.
Recho mwenzangu, shamba kule jani limeota. Sijui tutafanyaje.
Naona
Unaweza kutusaidia?
naweza.
Tusaidiane. Unajua nini? Kumbe wewe ni mke wa Pablo. Pablo ni mtu ambaye namfahamu sana na aliwahi kunisaidia. Alafu lakini sasa anataka kujua huyo ndugu yako ilikuwaje akapotea.
Dadangu, unajua si ni wanawake na hatufichani kitu.
Kweli kabisa.
Pablo zile mali zake amezipata kwa njia ya ushetani na kwa njia ya agano, agano la damu, na aliniingiza mimi kwenye hilo agano kupitia pete yetu ya ndoa. Yaani ninavyokuambia dadangu, mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuwa na furaha hata kidogo, ila kuna jambo kubwa sana limenileta huku kijijini, ila kwa sasa siwezi kukuambia. Muda ukifika nitakwambia tu.
Pole sana. Lakini Pablo mimi namfahamu kama mfanyabiashara mkubwa, kumbe ni mshirikina kiasi hicho. Na amenisaidia mambo mengi, kumbe ni mshirikina kiasi hicho.
Naomba nikuulize swali mama yangu, hivi unamfahamu mzee Kasisi?
Mzee Kasisi? Mbona unamuuliza mtu hatari sana? Katika kijiji hiki wote wanamuogopa. Wewe unamuulizia Kasisi? Ni mtu hatari, na tena huwa anaua watu na kuwafanya misukule. Na si hivyo tu, mchana unaweza ukawa usiku na usiku ukawa mchana. Sasa wewe unamuuliza mtu hatari kiasi hicho?
Dadangu, huyo mzee Kasisi ndo chanzo cha matatizo yetu.
Pole sana kama mume wako anashirikiana na mzee Kasisi, nawapa pole sana.
Hivi taarifa alizonipa mzee Makoti ni za kweli au ni za uzushi tu? Au bado sijakubali kabisa. Lakini kwa sababu aliniambia ni mtu mzima, ngoja nizifanyie kazi. Itabidi nijiandae niende kwa mzee Kasisi ili nijue kuna nini kilichotokea.
Shoga yangu, mimi naona niishie hapa, nisikufukuze sana.
Basi sawa, ngoja mimi nifike nyumbani.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Hivi unajua mwenzio, kuna kitu najiuliza, kama isingekuwa Kigobora kwenye hichi kijiji, hivi unahisi tungeishije?
Hicho ni sawa. Unajua Kigobora amekuwa msaada mkubwa sana katika hichi kijiji.
Ni kweli kabisa. Mimi nina wazo. Hivi unaonaje siku moja tutoke twende kwa Kigobora tukampe asante kwa haya aliyotufanyia kwenye hichi kijiji?
Hilo nalo neno. Unaonaje tukatoa hizo shukrani hata muda huu? Maana amekuwa msaada mkubwa sana katika hichi kijiji.
Jamani, mimi nimetoa wazo tu. Hapa cha muhimu tujipange, kisha siku moja tutapanga twende tukampe asante.
Hilo ni sawa. Tujipange tu siku tuamue tukamshukuru. Maana hicho ulichokisema ni muhimu sana.
Basi sawa, hamna shida.
Haya jamani.
Nisikucheleweshe.
Ngoja mimi niende nimalizie.
Haya, sawa, asante.
Haya.
Amepatwa na nini huyu?
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri.